Katibu Mkuu wa Kanisa la AICT Mchungaji Josephares Mtebe amefungua kikao cha kurugenzi ya huduma za kiroho ya kanisa. Kikao hicho kimefanyika katika ukumbi wa mikutano wa kanisa la AICT Makongoro mjini Mwanza. Katika kikao hicho, Mchungaji Mtebe amewataka viongozi wa kurugenzi hiyo kuhakikisha kurugenzi hiyo inatimiza wajibu wake, kwani ndio kurugenzi muhimu zaidi kwa kanisa. Hii ni Inland TV, jina langu ni Ezra Kiuyo.
Agizo kuu kwa kanisa, tumepewa wajibu wa kuieneza Injili. Tumepewa wajibu wa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Watumishi wa Mungu, katika kanisa letu kuna idara, kuna kurugenzi zetu nne. Tuna kurugenzi ya huduma za kiroho ambayo ni hii. Tuna kurugenzi ya huduma za kijamii. Tuna kurugenzi ya uchumi, mipango, uwekezaji na maendeleo. Tuna kurugenzi ya uongozi na utawala. Katika hizi nne, nilisema wakati mwingine, naomba niseme tena leo kama ninaelewa sawa sawa. Katika hizi nne, kurugenzi hii ndiyo kurugenzi msingi wetu kama kanisa. Na ni muhimu sana sisi tutambue hilo. Narudia kusema bila kubabaisha, ni kwamba kurugenzi hii, ili tuitwe kanisa, kurugenzi hii ndiyo kurugenzi msingi. Tukiifunika kwa blanketi halafu tukaziacha zile kurugenzi zingine zote ziendelee, yamkini tunaweza tusisemwe kuwa kanisa, tukaitwa kampuni fulani la biashara kwa namna nyingine yoyote. Na kwa hivyo kurugenzi hii ni kurugenzi muhimu sana kwa kanisa letu. Na kurugenzi hii ndiyo inabeba hili agizo kwa kiasi kikubwa tulilomaliza kulisoma sasa. Agizo la Yesu Kristo kwa kanisa kwamba mimi nimefanya wajibu wangu. Imani ya mitume tunasema akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, na siku ya tatu akafufuka. Baada ya kufufuka anakuwa na ujasiri wa kutoa tangazo hili: nimepewa mamlaka yote. Yote ni yote. Tena sio mahali pengine, ni mbinguni na duniani. Na kwa sababu hiyo sasa, nendeni mkafanye kazi hii mkiwa na ujasiri wote, kwa sababu ninayo mamlaka yote. Tunayemtumikia ni yule aliye na mamlaka yote mbinguni na duniani. Na kwa hivyo hatupaswi kuwa na mashaka tunapotumika. Sasa kama ni kukwama, ni sisi tumechagua kukwama, kwa sababu tunayemtumikia mwenye kazi hii anayo mamlaka yote, tena anao uwezo wote, lakini ametupa wajibu wa kufanya. Sasa tunaweza kujikuta hatutumii muda mwingi kulitambua hili na tukasahau kufanya wajibu wetu. Lakini pia ndani yake amesema kawafundishe kuyashika. Nilikuwa naangalia hapa constitution, katiba yetu, kwenye kurugenzi hii kuna elimu ya Kikristo. Hakikisha watu wanafundishwa katika makundi tofauti tofauti. Yaani kurugenzi hii imebeba huu mzigo ulio mkubwa sana. Hizi zingine zinakuwa sio nzito kivile, ila zipo ili kusupport kurugenzi hii ifanye kazi sawa sawa.
Na pia hata hizi kurugenzi zetu zingine zikiwepo zisisupport kurugenzi hii isifanye kazi sawasawa, na hata zenyewe kunakuwa na mashaka. Kwa sababu kama ni mradi unafanyika kanisani, kusudi lake liwe ni kusapoti Injili. Hata kama ni kuwawezesha hao wahubiriwa wakawa na maisha bora, bado tunasapoti Injili. Cha msingi kwa huyo mtu ambaye AICT inamfikia sio hayo maisha bora, lakini cha msingi ni roho yake. Kwa hiyo hii ni kurugenzi msingi, na tunapaswa sisi members wa hii kurugenzi kutambua kuwa ni kurugenzi msingi kabisa kwa kanisa hili. Na mimi ninafurahi tunapokuwa tunahitaji namba moja hata katika mpango mkakati wetu. Tunapotaja malengo ya mpango mkakati, ya kwanza tunasema huduma za nini? Za kiroho. Namba moja. Na lazima tuzingatie. Lakini niliwatia moyo tena wakati ule mwingine uliopita. Na mimi niwape nafasi sasa, rudini mkaziangalie kurugenzi zote za Africa Inland Church Tanzania. Halafu niambieni ni kurugenzi gani inaongozwa na askofu. Ni kurugenzi gani ina maaskofu watatu ndani yake. Yaani najaribu tu kuchora picha fulani ya watu kujua hii sio nyepesi kama zile zingine tunavyofikiri. Hata kama tungefeli kufanya miradi na tukatimiza hili tu lililowekwa katika kurugenzi hii, sisi ni kanisa. Lakini kama tungeweza kufanya miradi yote na tukafeli kufanya hili la kurugenzi hii, sisi sio kanisa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa. Mungu atusaidie tunapokutana tufanye vizuri. Tutiane moyo wakati nafungua hii kwa kupitia constitution yetu kidogo, na kuona mambo ya msingi ambayo ninadhani hata tunapokuwa tunaendelea na haya mambo tunaangalia vizuri. Iko ukurasa wa 70, kurugenzi ya huduma za kiroho, tena nayo ni namba 1. Hata kwenye constitution imewekwa namba 1, si ndio? Kila sehemu tunajitahidi na ina maana yake, tusidhani tu tunajikuta tumefanya. Ina maana yake kubwa. Kurugenzi ya huduma za kiroho. Kurugenzi hii inajumuisha idara zifuatazo. Inajumuisha idara ya uinjilisti na misioni ambayo itajikita katika uenezaji wa neno la nani kweli? Uanzishwaji wa makanisa na kusimamia misioni zilizopo na zitakazoanzishwa, na itafanya kazi kwa ukaribu na wamisionari kwa lengo la kueneza neno la Mungu. Na kiongozi wa kurugenzi wa idara hii katika kurugenzi yetu ni Baba Askofu Joshua Lusato. Sio ndogo, ndugu yangu, sio ndogo, ni kubwa. Ukiangalia tu kwa urahisi unaweza kuhisi mimi tu ni mwenyekiti, lakini sio ndogo, sio ndogo. Kama ikifanyika kama inavyotakiwa, sio ndogo. Kwa suala zima la kufikiri uanzishwaji wa makanisa, upandaji wa makanisa, huduma ya umisheni, maeneo ambayo hayajafikiwa yanafikiwaje, tunapataje wahudumu wa misionari, wazalendo na wageni, wanafanyaje kazi yao? Sio ndogo, sio ndogo. Na mimi hata ninamhurumia mchungaji kwa sio kazi ndogo, plus diocese. Sio ndogo, inahitaji neema ya Mungu, inahitaji kuombewa, inahitaji maombi. Tulikuwa Singida na watu wa Hope International kutathmini kazi inayofanyika. Sasa Hope International inafanya kazi na makanisa mawili. Inafanya kazi na TAG na inafanya kazi na Africa Inland Church.
Sasa kila watu walitakiwa kusema tunavyoendelea. Nikawa ninasikiliza aliposimama katibu mkuu wa TAG akataja wana jumla ya makanisa 10,000 sina mia ngapi. Lakini nilielewa ni kwa nini, sitaki niseme hayo sana kwa sababu pia ya mifumo. Halafu sisi tuna makanisa elfu ngapi kweli? 2600 tuseme kwa hesabu ya haraka sasa. Idara ya uimbaji, kwaya na muziki ambayo itahusika na kuhakikisha kuwa nyimbo za sifa zinaimbwa sana kwenye makanisa ya AICT. Kaka yangu Mchungaji Gungutu, neno hili nalo sio jepesi sana, ambayo itahusika na kuhakikisha nyimbo za sifa zinaimbwa sana kwenye makanisa ya AICT kwa kutumia ala na vifaa mbalimbali zikiwemo tarumbeta. Aidha, kwaya zinatunga na kuimba nyimbo zenye jumbe mahususi za neno la Mungu pamoja na muziki. Kwaya zetu ni taasisi kubwa, tunahitaji kuiboresha. Nadhani wakati fulani inahitaji hata full time ministers wa hiyo. Yaani wanalala, wanaamka ofisini, wanaongelea nini? Kwaya. Ofisi hiyo hapo, tumefungua mlango, tumeingia, leo tuna nini kwenye faili? Kwaya ya kule inaendeleaje? Kwaya ya kule inaendeleaje? Na mimi wito wangu baba mwenyekiti wa kurugenzi pamoja na maskofu na wengine wakuu humu na hasa wahusika wa idara yenyewe, tufike mahali, nadhani nilisema hii nikiwa kwenye uzinduzi wa albamu ya Musoma, tufike mahali kwaya zetu ziandikishwe na tuzijue na tutambue kuwa zina miongozo, na tuwe na wakati wa kukutana na viongozi wa kwaya hizi, tuseme nao, tuwaambie tunaamini nini katika kwaya, tunatarajia nini katika kwaya, na tuzishughulishe pia kwaya zetu katika shughuli za maendeleo ya kanisa kwa utaratibu unaoeleweka, kwa sababu zinashughulika kama vile na mambo yao, wanasema mambo yao, lakini kwa kweli iko kwa idara ya vijana pia. Kwaya nadhani nyingi zinakuwa nadhani kuna uhusiano kati ya idara ya vijana na idara ya kwaya, na lazima mahali fulani tu tunatafuta network ziko wapi. Kuna wakati litaandaliwa kongamano, idara ya vijana ikashirikiana na idara ya kwaya, tukawatengenezea hata mahali fulani, wakafika mahali kwa pamoja, wanapenda hiyo. Tukasema hapa furahisha wanapokuja watu, tukaandaa yetu kongamano la kwaya za Africa Inland Church Tanzania, na kukawa na programs za mafundisho na vitu vingine. Tutakuwa tumeboresha kwaya zetu badala ya kuacha wanaenda randomly. Ni kweli wanacheza, wanaruka, wanatoka jasho, lakini utakuta hata wao wenyewe wengine bado hata hawajakuwa kiroho, na wakati mwingine hata yale wanayoyaimba na wao wenyewe hawayajui. Kwa hiyo tukaimarisha kwaya. Lakini pia kaka yangu mwenyekiti wa idara hii, zipewe wajibu. Kwa mfano tunapokuwa na kazi kubwa kama hii, tulifanya last time tukajaribu kwaya zetu zifanye. Ilifurahisha kweli ile ya tarehe 27 au hapo nyuma, kwenye michango, kwenye taarifa aliyokuwa anatoa Baba Askofu Mkuu, ukuta kwaya imetoa shilingi 1,000 kuchangia ujenzi, imetoa shilingi 2,000, 3,000. Halafu baadaye unakutana na hao hao. Jana nilikuwa naambiwa na watu tuliwakaribisha hapa wafanyabiashara kuongelea shughuli za ujenzi wa kathedro, na unakuta hao hao wanakuambia tuna budget ya milioni 90 hapa. Na kwa kweli wanatumia fedha nyingi kwa mambo mengi. Fike mahali tujue ni sehemu ya kanisa, na tunapokuwa na kazi za kanisa kama vile tunavyolenga idara zetu na idara ya wanawake wafanye hivi, na wao kama kwaya kwa viwango na uwezo wao wapewe wajibu wa kufanya. Idara yetu ya wanawake, idara ya vijana, idara nyeti hizo.
Tushirikianeni kabisa kumtumikia Mungu kwa moyo. Sitaki niwachukulie muda mwingi, lakini pia kwa kidogo ni washukuru kwa vile ambavyo mmetoa ushirikiano mkubwa katika kazi kubwa ambayo tuliamua pamoja kupitia mabaraza yetu hii ya ujenzi wa ofisi yetu kuu. Nitakuwa sijafanya sawa kama nitatoka hapa bila kusema, sababu huo ndio mradi wetu wa pamoja mkuu tulionao sasa. Unaendelea vizuri. Kabla ya changizo la tarehe 5, actually sadaka ya tarehe 5 mwezi wa 11 ambayo ilitupatia shilingi milioni 101, mpaka kufikia hapo tulipokuwa tumefika, kabla ya kuweka hizo nguzo hapo, tulikuwa tumekwisha kutumia milioni 320 na kitu. Kwa hiyo unaweza kuona faida ya force account. Yaani ni hela kidogo lakini kazi ni kubwa. Hatujachanga hela nyingi. Kwa hiyo hii imeongezeka hiyo 100 na kitu imetusaidia, tumeweka hizo nguzo na kulipa, sababu tulikuwa na deni la milioni 30, kwa sababu ili kumwaga ile slab tulitakiwa kutafuta milioni 30 zaidi nje ya hela tuliyokuwa tumeishiwa. Kwa hiyo nilipokuja hii 101 tukatoa 30, tukalipa kwanza wale wote waliokuwa wanatudai, halafu baadaye hiyo 70 ndo tunaendelea hapo, tumejenga hizo kuta, tumeleta hayo manondo, tumeleta hizo simenti, tuende mpaka hapo, tuna matofali ya kutosha kufikisha hizo kuta zote. Na pale juu panapojengwa sasa kuna sehemu ambayo ni ya ukumbi na kuna sehemu ambayo ni ya restaurant na kuna vyumba vya kulala, lakini ile itakayofuatia juu vyote ni vyumba vya kulala wageni. Huu ni mradi wetu ambao pia utakuwa ni kitega uchumi cha kanisa. Kwa hiyo tu support tu, tufanye vizuri, lakini hatuna fedha, sidhani kama tutakuwa na fedha ya kufunika pale, isipokuwa tutaona namna gani tunaweza kufanya. Kwa vile mabaraza yanakuja, itabidi niripotie, halafu tutaamua tunafanyaje kama tunaishia hapo. Lakini nadhani lazima tumalize. Tumekuja na mpango mwingine ambao sasa unaendelea wa kila muumini kuchangia, ambao ulipitishwa tarehe 10, na mimi nimekwisha sambaza barua. Niombe mababa askofu mlioko hapa na wengine viongozi tulioko hapa tu support ile inayokwenda na kila muumini kuanzia 10,000 na kuendelea. Kwaya zimepangiwa, viongozi wa kanisa tumepangiwa hivyo. Sasa hiyo tuifanyie kazi kwa awamu hiyo nyingine.